Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo Ijumaa tarehe 17 mwezi wa pili 2023. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 11 aya ya kwanza hadi ya 9, na Injili inatoka katika Injili ilivyoandikwa na Marko sura ya 8 aya 34 hadi sura ya 9 aya ya kwanza. Karibuni tusikilize Injili. Yesu aliwaita mkutano pamoja na wanafunzi wake akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike na msalaba wake, anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, huyu ataisalimisha. Kwa kuwa itamfaidia mtu nini kuupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Ama mtu atoe nini badala ya nafsi yake? Maana kila mtu atakayenionea haya mimi na maneno yangu katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi, Mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika watakatifu. Akawaambia, amin nawaambia, pana watu katika hawa wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa hata watakapouona ufalme wa Mungu umekuja kwa nguvu. Neno la Bwana. Dhamira kuu: tuuchuchumilie ufalme wa mbinguni. Ndugu zangu, katika somo la kwanza tunasikia habari za ujenzi wa mnara wa Babeli. Hizi ni juhudi za binadamu ambazo hazikufanikiwa kwa sababu Mungu hakupendezwa na mpango huo wa binadamu. Katika ujenzi wa mnara huo ambao uliambatana na ujenzi wa mji kwa ajili ya binadamu, na kusudi la mji huo ni ili wasitawanyike duniani. Mwanadamu anasahau wajibu mkubwa ulio mbele yake ambao ni kuchumilia utakatifu kwa namna ya pekee kabisa, huku mambo mengine kama ujenzi wa miji ya kibinadamu yakifuatia katika maisha. Ufalme wa mbinguni ndio fahari ya kweli itakayotimia tu pale binadamu atakapoweza kufikia, na sio katika kujijengea miji na minara ya kifahari katika ulimwengu huu upitao. Hii ni kutokana na ukweli kwamba ufalme wa Mungu ni mkubwa na fahari yake inadumu na hakuna kinachoweza kulinganishwa nao katika ulimwengu huu. Katika somo la Injili, Yesu anatoa mwaliko kwetu na mbinu sahihi ya kuendea ufalme wa mbinguni. Fundisho la Yesu katika Injili ni mwendelezo kwa namna moja au nyingine wa kile tulichosikia katika somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Mwanzo. Mwendelezo huo sio wa moja kwa moja, kwani katika somo la kwanza mwanadamu anataka kujijengea fahari hapa duniani, lakini Yesu anatoa mwaliko wa kuchuchumilia ufalme wa mbinguni. Ufalme huo sio wa kujengwa na wanadamu kama ilivyokuwa kwa mnara wa Babeli, bali ni ufalme ambao Mungu ameshauweka tayari na kazi yetu ni kuuendea tu. Katika kuuendea ufalme huo, Yesu anatuambia sharti msingi ni kujikana wenyewe, kuchukua mizigo yetu na kumfuata, kwani yeye ni njia, ukweli na uzima.
Rejea Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 6. Kama tulivyoona katika somo la kwanza, sababu za ujenzi wa mji pamoja na mnara wake ni ili wasije wakatawanyika pote duniani. Lakini katika ufalme wa Mungu hakutakuwa na wasiwasi wa kutawanyika kwa wale watakaofanikiwa kuingia humo. Katika harakati madhubuti za kuendea ufalme wa mbinguni, ni dhahiri kuwa hatuna budi kumshuhudia Kristo kwa maneno na matendo yetu. Kazi ya ujenzi wa mnara wa Babeli haikuwa rahisi, ingawa haikufanikiwa. Tumeona watu wakiambiana waanze na maandalizi kama kuchoma matofali vizuri. Kazi ya kuchuchumilia ufalme wa mbinguni pia sio rahisi, ina changamoto nyingi ambazo ni lazima kukabiliana nazo ili tuweze kulipata taji ambalo Kristo mwenyewe atatuvika baada ya mapambano hayo kukamilika hapa duniani. Ni lazima kujitoa vilivyo katika kuendea ufalme huo. Hapo tunapata matumizi ya msemo wetu wa Kiswahili, ukiona vyaelea ujue vimeundwa. Katika kuendea ufalme wa Mungu ni vema kuwapo na muunganiko wa dhati kati yetu na Mungu, kwani mwongozo wa kuendea tunaupata kwa Mungu mwenyewe. Tusipojenga katika muunganiko na Mungu, kuna hatari ya kupoteza mwelekeo kama ilivyotokea katika ujenzi wa mnara wa Babeli. Katika Injili ya Luka sura ya 21 aya 34 hadi ya 36, Yesu anatualika tuwe macho. Tukiwa na muunganiko na Mungu, tutaanza kuona ufalme wa Mungu katika maisha yetu ya kila siku hapa duniani. Kwa maana ufalme wa Mungu uko tayari hata sasa. Sio kazi yetu kuujenga, kwani Mungu ashaandaa tayari. Ufalme huo unadhihirika kwetu kwa njia ya kanisa na sakramenti zake. Hivyo basi, katika nyakati zetu hizi tujibidiishe zaidi katika kuchuchumilia ufalme wa mbinguni. Tunaweza tukawa tunapambana sana na mambo ya ulimwengu huu kama vile kuhakikisha tuko vizuri kiuchumi, kijamii na hata kisiasa. Tunakuwa na nyumba nzuri, usafiri mzuri, chakula kizuri hata na ziada. Mambo ambayo ni ya kupita kama mnara wa Babeli, na kusahau kujiandalia makao mazuri ya roho yatakayopatikana kwa kuchuchumilia ufalme wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Aliyewaletea tafakari hii ni mimi Frateri Fortunatus Clinton kutoka Jimbo Katoliki Moshi, ninayesoma mwaka wa kwanza wa theolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, Dar es Salaam.